Yes, bana ni usiku wa Leonard na Teddy, maharusi hao leo wameweza kuungana mchana kuwa mume na mke. Lakini kama mjuavyo ni msimu mpya wa sherehe toka zianze kufunguliwa. Ukizungumzia one of the best MCs in Mbeya, MC hodari na bora kabisa, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la MC Conesta, na tuko naye hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu baada ya msimu huu mpya wa sherehe. MC Conesta, Unajua wanasema zoea na tabu kidogo.
Yes.
Tulishazoea kukaa ukumbini, kukutana na watu na kufanya vitu vingine. Niambie, ulimisi kitu gani hasa wakati wa zuio la mikusanyiko?
Nikushukuru sana Simamia TV. Kiukweli tulimisi vitu vingi sana. Ili zuio litufanya kwanza tusikutane na watu, lakini pia tusipate muda wa kufurahi, muda wa kucheza, muda wa kujiachia, muda wa kukutana na watu, lakini pia hatukuweza kupata fedha kwa sababu hizi shughuli pia tunapata fedha. Kwa hiyo hatukuweza hata kupata fedha.
Okay.
Sana sana.
Ni usiku wa
Ni usiku wa Leonard mtoto wa Mwanilunga Msafwa na mkewe Teddy Tara Muiraki huyo. Kwa leo tuko na Wasafwa na Wairaki. Yes.
Tuambie shughuli ya leo hii hapa, tumejipanga vipi hasa?
Tumejipanga vizuri na shughuli itakuwa iko poa, shughuli itakuwa iko bomba, na kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, rais bora kabisa dunia nzima. Mimi nasema ni rais bora kuliko marais wote dunia nzima kwa sababu ya mambo yake. Ametuambia kwamba tufanye kazi, tuchape kazi, lakini mbali na kuchapa kazi tunatakiwa tuchukue tahadhari. Na mimi katika kuchukua tahadhari nimenunua microphone ya kwangu hii naivaa mwenyewe, lakini pia mfukoni hapa niko na sanitizer. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi ya corona.
Okay. MC Conesta, tunajua wewe ni mtu wa vitu vipya vipya. Najua wakati wa zuio ulikuwa ukijifua. Tutarajie mambo gani mapya siku hii hapa ya leo?
Na mimi wateja wangu wanaelewa kwamba ni mtu wa vitu vipya. Kwa hiyo watarajie kuona vitu vipya siku ya leo, kwa sababu tulikuwa tumetulia kwa muda, sasa vimeibuka vitu vipya. Na siwezi kuvisema kwamba tunafanya nini na nini, utaviona mwenyewe baadaye Simamia TV.
Bwana MC Conesta anatuambia kwamba tutaweza kushuhudia mambo mengi sana mazuri ndani ya ukumbi wa Dhamira. So usiondoke hapo ulipo. MC Conesta anasema mambo leo yatakuwaje?
Mambo yatakuwa yako moto, mambo ni fire.
Yes, bana tutaenda kushuhudia moto wa MC Conesta. Mimi naitwa Mark David na hii hapa ni Simamia TV. Asante sana.